Mtazamaji wa NEC TV, leo Tume ya Taifa ya Uchaguzi ipo Dodoma na hapa kama unavyoona nyuma yangu ni mnara wa Mwalimu Nyerere hapa, baba yetu wa taifa, na hapa ni Nyerere Square. Tunakutana na wananchi hapa mbalimbali ambao wapo, kama unavyoona jua ni kali na waka, lakini kuna vivuli hapa, kuna vimbweta, vijana wapo hapa wamepumzika na watu wazima na watu wa rika mbalimbali. Kwa hiyo karibu katika kipindi chetu cha leo cha Ijue Tume, tuungane pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Anayekuletea kipindi cha leo mimi ni mtangazaji wako Abubakar Saiboko. Karibu. Ndugu mtazamaji, bado tuko hapa kwenye vimbweta hivi vya Nyerere Square. Tunakutana na wadau hapa. Pembeni yangu yupo binti hapa, anajitambulisha jina lake na baadaye atatupa maoni yake kuhusu kile ambacho anakifahamu kuhusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia mchakato mzima wa kupiga kura na kama ameshakupata elimu kama hii au hajawahi kupata, atatuambia yeye hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Neema John.
Dada Neema John, labda wewe ushawahi kusikia chochote kuhusu kupiga kura?
Bado.
Bado kwa maana shuleni hamjasoma chochote kuhusu mchakato wa kupiga kura labda?
Ndio, kulikuwa hamna masomo kuhusu kupiga kura. Kwa hiyo hatujafundishwa wala kuelekezwa, lakini kusikia nishawahi kusikia.
Na umesikia labda watu waenda kujiandikisha kupiga kura, watu wanapiga kura. Wewe una nini ambacho unakifahamu katika mchakato mzima labda kujiandikisha kupiga kura? Haujui chochote?
Kiukweli sijui chochote, maana yake sijawahi kushiriki kwenye kupiga kura, lakini natamani mwaka 2020 na mimi nitakuja kupiga kura.
Kwa hiyo mwaka 2020 utakuwa umefikia muda wa kupiga kura, si ndio? Labda unafikiri nini kifanyike ili vijana hata wale ambao umri wao wa kupiga kura haujafika angalau wajue basi kwamba mchakato wa kupiga kura ukoje, nini cha kufanya hata kabla umri wao wa kupiga kura haujafika?
Mashuleni kuwepo na walimu wa uraia wa kufundisha masuala ya siasa na vitabu viwepo na kadhalika.
Ala, kwa hiyo masomo yale ya uraia shuleni basi tuwe angalau na vipindi au kuwe na somo maalum la kuhusu elimu ya mpiga kura, si ndio?
Ndio.
Asante, nashukuru sana. Mpenzi mtazamaji, kama umemsikia binti hapa, yeye bado ni mdogo, hajafikisha umri wa kupiga kura, lakini anaamini ikifika huo mwaka wa uchaguzi ujao 2020 atakuwa naye mshiriki wa uchaguzi, lakini hajui mengi sana kuhusu uchaguzi, lakini angalau anajua kwamba uchaguzi upo na watu wanajiandikisha. Kwa hiyo yeye maoni yake ni kwamba angalau basi Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kushirikiana labda na serikali ingetoa hamasa labda kuwe na haswa mtaala maalum wa elimu ya uraia na lakini elimu ya mpiga kura hasa mashuleni, ili vijana nao wakiwa wakifikia umri wa kupiga kura basi waweze kushiriki katika mchakato wa kupiga kura. Na mtazamaji, hapa unapaona bado tuko Nyerere Square, lakini kuna maeneo mengi hapa, kuna vimbweta, kuna ukuta kama hizi, tunapanda juu, tunakaa, tunawafuata vijana kwa sababu bado vijana wana nguvu, wanapanda ukutani, wazee wanakaa kule chini. Kwa hiyo pembeni yangu hapa yupo kijana ataitambulisha, alafu atatuelezea mchakato wa uchaguzi anavyofahamu na changamoto ambazo labda ameziona na yale ambayo labda anataka kama tume ya uchaguzi yaboreshe. Karibu sana. Unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Christopher Mzia.
Labda tuelezee mchakato wa uchaguzi ulivyo katika nchi yetu, changamoto ambazo umekutana nazo kama kijana katika ushiriki wako wa uchaguzi na nini kiboresho labda.
Changamoto ambayo mimi nimekutana nayo ni kuhusu maaskari. Yaani unapoenda kupiga kura pale unakuta maaskari anakuwa anatishia, pengine anapotoka kwenye gari zao pale, anaposhuka, yaani anashuka kwa mbwembwe. Sasa sisi kwa mfano vijana ambao wananchi ambao tupo vijijini kule, kwa mfano tuchukulie mimi Kasi Kusini, mambo mwaziwa Tanganyika, tukiona vijana yani maaskari anashuka vile, unakuwa naogopa, yani anashuka alafu anaikoki, mbona ni kama anakunyoshea hivi. Sasa pale unajaa na hofu, unaamua kukimbia, either kurudi, either uende nyumbani, either uende shambani ukachunge, kuliko uendelee kupiga kura, kwa sababu unaweza kukaa pale ukapoteza muda wako.
Sasa unafikiri labda katika vituo vya uchaguzi pale kusiwe kabisa na askari kuangalia usalama wa kura zenu wapiga kura na mambo mengine pale kituoni?
Mimi ninachoomba tu ni kwamba yani ulinzi uwepo, isipokuwa uwe kwa umakini, yani wanakuwa angalau wamejitenga kidogo, hata kama wanashuka kwenye gari, either wanakuja pale, wanakuja angalau kwa amani, sio kivile kwa kutishia.
Aha, kwa hiyo askari waje lakini wasionyeshe kama vile kuna hali ya kutishiana, si ndio? Kwanza ungetuambia umeshiriki chaguzi ngapi mpaka sasa?
Nimeshiriki moja tu.
Ya mwaka 2015, si ndio?
Ndio.
Sasa nini ulikiona pale kwenye uchaguzi ambacho kuondoa haya mambo ya askari, mambo mengine yote yalienda vizuri?
Ndiyo, alienda vizuri.
Ulifika vizuri, ukapokelewa vizuri, ukaonyesha jina lako vizuri na ukaingia ukapiga kura vizuri, si ndio?
Ndiyo, lakini kuna wengine ambao walienda pale kwenda kupiga kura wakakuta majina yao hakuna.
Kwa hiyo ni changamoto kwamba wakati mwingine majina yanakuwa hayapo. Labda sio kwamba labda kulikuwa na vituo vimegawanywa, kwa hiyo kituo chao labda ukijua labda.
Yaani unakuwa pale ulipoenda kuandikisha ndio jina lako linatakiwa litoke, lakini unashangaa limeenda sehemu nyingine. Kwa mfano tuchukulie kama mimi kijiji ninachokaa pale ndio niliandikisha, lakini unakuta kijiji yani jina langu mimi linaenda kijiji kingine.
Kwa hiyo hapo wewe umesema unatoka kijiji gani?
Mimi nimetoka kijiji cha Kilambo cha Mkorochi, Hansi Kusini, mwambao mwa Ziwa Tanganyika, kwa mbunge mmoja anaitwa Desiderius Mipata.
Kwa hiyo wewe hapa umekuja Dodoma kutembea tu, sio?
Kuna kitu fulani nilichokuja hapa kuja kutafuta, nikipata aidha nikikosa narudi nyumbani.
Ala, nashukuru sana mkazi. Wewe umesema ni mkazi wa Kigoma, sio?
Sumbawanga makao
Sumbawanga. Hauna maoni mengine yote labda kuhusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi? Unafikiri nini kifanyike kama tume kuboresha uchaguzi ili vijana washiriki kwa wingi zaidi?
Mimi ninachoomba tu kwamba yani majina yawepo, kama alipoenda kuandikisha yawepo vile vile, kwa sababu ukienda pale kwenda kuangalia jina unakuta jina lako lipo kamili, alafu kwenda kupiga kura unapiga kweli kwa ustaarabu, kwa amani. Yaani tuna imani hata vijana wote tutashiriki kwa lolote lile, tutashiriki tu.
Labda pale ndani ya kituo cha kupiga kura pale kuna mambo mengi yanazungumzwa baada ya uchaguzi. Wewe ulivyokuwa unaona pale mchakato ulivyokuwa umekaa, kulikuwa na hali ya kuonyesha kwamba kuna hali ambayo sio salama.
Ni kweli, kwa sababu ukienda pale unakuta wengine anaonyesha vidole viwili, wengine anaonyesha hivi. Sasa ile ni kama ilikuwa ni kama inakuvutia, hata kama we pengine upo kwenye mbili, mtu yule ambao angalau unamuona kwamba unamtegemea katika maisha yako akakuonyesha hiki kidole, unakuwa na hofu, unasema kwamba basi nipe ngumi ili ni aendelee kunisaidia.
Yaani unasema kwamba kwenye kupiga kura pale kuna kampeni?
Ile inakuwepo kidogo.
Yaani mtu anaonyesha kidole kidogo kidogo kidole hivi au anafanya kidogo hivi. Kwa hiyo anakuonyesha kama mimi niko sehemu fulani, kwa nipigie mimi.
Ndio hivyo.
Lakini huyo mtu anakuwa nani? Ni mgombea au ni mpiga kura kama wewe?
Yaani ni mpiga kura japo anakuwa anawakilisha sehemu fulani. Basi anapoonyesha vile, kwa sababu na wewe unampenda, aidha wewe anakusaidia katika vitu mbalimbali. Anapokuonyesha vile, na maana tayari wewe anakuambia kwamba ungana naye.
Ila bana pale bana kuna maskari bana, sio? Tena umesema wanashuka kwa mbwembwe. Sasa huyo mtu kampeni anazipigaje? Labda anafanya kidogo kwa chini huku hivi anaonyesha, au kidole kidole akifanya hivi akionekana hilo ni kosa. Sasa anafanyaje kidole hivi kwenye mstari pale, kwenye mstari pale?
Yaani maskari anakuwa nje. Sasa wewe unapoenda kupiga kura, wenyewe si wanakuwa ndani. Pengine anayesimamia yupo ndani, pengine anayesimamia yule anakuwa pengine ni wa ngumi. Sasa yeye pale anaweza kukufanyia
Yaani tuseme yule anakuwa ni wakala wa labda wa mgombea wa ngumi, sio? Au ni mgombea wa vidole, si ndio?
wa vidole.
Aha, kwa hiyo anakuonyesha bana hivi bana, alafu jamaa wako karibu.
Aweza kukuonyesha hivi, yani pengine anafanya hivi.
Na mpenzi mtazamaji, unasikia maoni ya mdau hapa, ametupa kitu kipya kabisa. Kwa hiyo anakuwa anakufanyia kama ishara hivi kwa mfano. Kwa hiyo sasa wewe unakuwa unapata shida sasa, ngoja nimpigie tu.
Ina maana pale tayari umeshakosa furaha ambayo umeshakosa yani ule, yani ile hali ambayo ulikuwa nayo kwamba uende ukachague kitu, ukachague sehemu fulani, basi unakuwa umeshavutika kwake.
Lakini kura ni siri. Kura ni siri, unajificha, unaandika hivi, una kama alama ya tiki. Hasa mtu akikuonyesha hivi, hata kama ameonyesha hivi, wewe kwa nini uingie uoga wakati ni siri?
Ile sawa ni siri, lakini yeye pana lazima atakuwa anakuangalia kwamba wewe unapeleka tiki wapi, mkono wako unaonyesha sehemu gani, kwa sababu kama wewe ni mtaalamu kabisa umesoma, ukiona mwenzako ameandika amezungusha hivi unajua kwamba hii ni S. Amepiga hivi unajua kwamba amefanya nini. Sasa wewe anapokuona umepeleka mkono hivi anajua kwamba umepeleka kwenye mbili, aidha umepeleka kwenye ngumi.
Sawa sawa. Kwa hiyo hivyo, lakini wewe unafikiri hiyo sio sawa, si ndio?
Ndio. Hiyo sio sawa kabisa. Yaani angalau hata mle ndani Naona pangewekwa hata ulinzi kidogo yani.
Naam, mpenzi mtazamaji wa NEC Online TV, bado tuko hapa Nyerere Square. Tunaongea na vijana mbalimbali hapa na wadau ambao wako hapa kwenye bustani hizi za Nyerere Square. Wanatoa maoni yao kuhusu namna ambavyo wanafahamu kuhusu elimu ya mpiga kura na changamoto ambazo labda wanakutana nazo. Na hapa mbele yangu yupo kijana mwenzangu hapa atajitambulisha. Kaka, unaitwa nani?
Mimi kwa majina kamili naitwa Yunus Ramadhan.
Yeah.
Kwa sasa ni mkazi wa hapa Dodoma.
Naam.
Ndio, swala la uchaguzi ni haki ya msingi ya kila mwananchi kupiga kura.
Sasa.
Lakini sasa pia swala hilo la uchaguzi linakuja na changamoto zake nyingi sana.
Sasa.
Kuanzia zoezi zima la kuanza kujiandikisha kupiga kura, kuna changamoto nyingi zinajitokeza pale sana ambazo zinatakiwa zirekebishwe. Sawa sawa, eh?
Naam.
Tukianza kuongelea swala zima la kuanza kujiandikisha pale, ndo kuna changamoto linaanzia pale, namna ya kujiandikisha, kunakuwa kuna vitu vingi sana pale.
Naam.
Ndio.
Labda wewe changamoto gani kwa mfano kwenye kujiandikisha kupiga kura, changamoto gani ambayo labda unakutana nayo wakati wa zoezi lile, au labda ambazo rafiki zako au jamaa zako wamekuwa labda wakizilalamikia?
Sana sana ni muda mwingi unaotumika pale. Unatumia muda mwingi sana pale kusubiri kwenye swala la kujiandikisha kuna nini kupiga kura. Alafu pia mapungufu ni mengi pia. Unakuta pia sometime umejiandikisha, unakuja kwenye kuhakiki unakuta jina lako halipo. Umeona, na ulichatumia muda mwingi kusubiri pale, kwa hiyo unakosa haki yako ya msingi ya kupiga kura kama kijana.
Labda unafikiri nini kifanyike labda kuondoa labda ule msururu ya watu katika kujiandikisha, labda teknolojia gani itumike katika kujiandikisha kupiga kura?
Kinachotakiwa kiboreshwe pale, wajitahidi kuongeza vituo vio vingi kwa ajili ya kujiandikisha ili zoezi liwe jepesi zaidi na liweze kufanyika kwa muda mfupi zaidi, ili hata kwenye baadaye kuja kukagua kazi inakuwa imefanyika vizuri, kwa sababu imefanyika kwa muda ambao ni mchache, lakini pia vituo vimekuwa ni vingi.
Labda wewe mwenyewe ushawahi kupiga kura mara ngapi?
Mimi kiukweli kupiga kura nilishapiga kura mara mbili nakumbuka.
Ya, kwa hiyo huu ni uchaguzi wa mwaka 2010 na 15, si ndio?
Ndio.
Labda unafikiri vijana kama nguvu ya taifa, wao wa mwamko wao katika siasa za nchi na hasa uchaguzi ukoje haswa? Kwa sababu labda wengine wanafikiri vijana labda hawajiandikishi kupiga kura labda wakati mwingine, na labda hata kujiandikisha hawapigi kura, lakini pia matokeo yakitoka wakati mwingine vijana wamekuwa wakiwa labda wakuwa wakali sana, kwa mfano wakiona mgombea wao hajashinda kwa mfano. Wewe unafikiri vijana haswa mwamko wao katika siasa ukoje, hasa uchaguzi?
Kusema kweli mimi kama kijana, kwa sehemu ambapo nilipopigia mimi kura, vijana wana hamasa kubwa sana ya kupiga kura.
Naam.
Na vijana wengi sana walipiga kura, kwa sababu vijana ndo nguvu kazi ya taifa.
Sasa.
Na kijana unapopiga kura unakuwa umechagua mtu sahihi atakayeenda kukuletea maendeleo.
Naam.
Sawa, kwa sababu maendeleo yanapopatikana na vijana ndo nguvu kazi, na vijana tunapata kazi na ajira zinakuwa ni nyingi zaidi, kwa sababu utakuwa umemchagua mtu sahihi. Umeona, kwa sababu ukiangalia wazee wetu wengine wanakuwa hawana uwezo kwenda kupiga kura, labda uzee au maradhi, lakini sisi vijana bado tuna nguvu. Kwa hiyo tunatakiwa sisi ndo tujiandikishe kwa wingi na kuanza kupiga kura.
Labda unazungumziaje kwa mfano wewe ushashiriki uchaguzi kadhaa, umesema kwa chaguzi mbili, lakini mara nyingi kumekuwa na hizi lawama lawama baada ya uchaguzi, watu kusema labda uchaguzi unakuwa sio huru, sio haki, na wakati mwingine Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekuwa ikirushiwa lawama. Labda wewe kama kijana, hili swala mtazamo wako ukoje hasa?
Kwa kweli lawama zipo na lawama lazima ziwepo. Kama vile kwenye swala la kupiga kura kuna upande mbili. Kuna upande wa chama pinzani, labda vyama vingine pinzani, na kuna upande wa chama tawala.
Naam.
Sawa, eh?
Naam.
Kwa kawaida lawama hazikosekani. Lawama lazima ziwepo na mapungufu yawepo. Cha msingi tu ni kurekebisha na kuboresha.
Sawa.
Sababu yakifanywa maboresho lawama zitakuwepo, lakini zitapungua.
Itapungua. Labda wewe pale kwenye kituo cha kupiga kura kama mpiga kura, ni mambo gani ambayo uliyaona ambayo pengine uliona hayakwenda sawa, au mambo yote yalikuwa tu mazuri ndani ya kituo cha kupiga kura pale?
Kusema kweli ndani ya kituo cha kupiga kura, mimi kama kijana nilienda nilipiga kura, haki yangu niliipata, japo nilichelewa kwa kutokana na foleni, Umeona? Na wale wanaotupigisha kura pale pia ni binadamu, wana mapungufu yao. Sawa? Kwa hiyo unapokutana na changamoto kama ile inabidi ukabiliane nayo.
Labda zile lawama za kwamba pengine karatasi za kupiga kura zinakuwa hazipo katika viwango vizuri, labda kalamu zile za kuweka alama labda zinakuwa haziko vizuri, labda zina wino wake unahama, yani mambo kama hayo. Wewe nini ambacho ulikiona hasa pale wakati unapiga kura?
Mimi kusema kweli kama mimi sijaona tatizo kubwa sana. Sijaona tatizo kubwa sana kwa sababu karatasi nilikuta pale iko vizuri, nikaitumia kuandika, nikapiga kura yangu, nikamaliza, nikaondoka.
Na wale wasimamizi wa uchaguzi unawaonaje utendaji wao au haswa katika kumsaidia mpiga kura apate haki yake?
Kusema kweli wale wanaosimamia kupiga kura sio wote wako sawa na sio wote wanakuwa wanatenda haki. Unaona? Sisi kama binadamu saa zingine unaweza kukutana na mtu akakuletea ubaguzi, labda akakuletea lugha ambayo sio nzuri. Sasa kuchukua hasira inakuwa sio kitu kizuri.
Ya, nashukuru sana. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa tuko chini ya mti hapa. Hiki ni kimbweta hapa, vijana wapo wamepumzika. Dodoma jua ni kali, lakini hapa kuna kivuli na hii Nyerere Square watu wana enjoy matunda ya kuwepo na hii sehemu hapa, na kuwa muda kama hii jua kali basi wanapumzika. Basi tafadhali endelea kuwa na sisi, tuendelee kuongea na vijana na wadau wengine ambao wako hapa wanatoa maoni yao kuhusu uchaguzi. Ndugu mtazamaji, tunaendelea na mahojiano na vijana hapa. Kama unavyoona pembeni yangu hapo vijana watatu hapa, na watajitambulisha mmoja mmoja na watatuambia maoni yao hasa kuhusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ndugu unaitwa nani?
Kwa jina naitwa George Peter Ndani, ni mkazi wa Dodoma, mtaa wa Chang'ombe Juu.
Ndugu John, labda hebu tuambie wewe unafahamu nini kuhusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi?
Kwa jinsi ninavyofahamu mimi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni tume inayoshughulikia masuala yote yanayohusiana na uchaguzi, yani ndo kifupi inayofanya uangalizi wote kuhusiana na masuala ya uchaguzi nchini.
Labda wewe binafsi ushawahi kupiga kura?
Binafsi sijawahi kupiga kura, ila ni kwa sababu nilikuwa natamani kupiga kura, yani kuna sababu zilifanya sikupiga kura kwa muda ambao nilikuwa, sababu unajua kwa nchi yetu ni mpaka ufikishe miaka 18 ndio unatakiwa kupiga kura. Sasa ule muda ambao nilikuwa nataka kupiga kura, kuna sababu zilisababisha sikupiga kura.
Lakini uchaguzi ujao utapiga kura, utakuwa umefika umri.
Uchaguzi ujao nitapiga kura endapo sababu kuna lazima kupiga kura uwe na kitambulisho cha kupiga kura, ndivyo ninavyojua. Sasa sababu ambayo ilinifanya mwaka 2015 sikupiga kura, sababu kubwa ni kwamba tulikuwa tupo shuleni. Na ndio ulikuwa upo mfumo ule mpya ambao umeanzishwa huu wa, kama sijakosea, BVR. Sasa sisi tulikuwa tupo shuleni, nilikuwa nipo kidato cha tano. Sasa tulizuiliwa sasa kwamba tunatakiwa mtu ili una kitambulisho kupiga kura lazima ujiandikishe mahali ulikotoka. Kwa hiyo tukakosa kupata kadi ya mpiga kura, nikashindwa kupiga kura.
Okay, sawa. Lakini uchaguzi mkuu unaokuja unafikiri utashiriki?
Natamani na nadhani nitashiriki.
Wapi umepata elimu ya mpiga kura wewe? Wapi ulijua kama kuna BVR, eh? Ukajua kama kuna kujiandikisha kabla ya kupiga kura, na wakati huja kupiga kura kabisa ulijuaje vitu?
Unajua kuna ile elimu jamii tu. Ndio sehemu nilipata, lakini sikukaa darasani nikafundishwa kwamba kuna masuala ya kujiandikisha kabla ya kupiga kura, vitu kama hivyo sijawahi.
Labda umesikia kwenye redio, kwenye magazeti, labda Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatangaza kwamba kuna uandikishaji. Ulisikia wapi labda?
Kuhusiana na kuandikisha masuala mazima ya Tume ya Taifa inaandikisha, nimesikia kwenye television.
Kwa hiyo kupitia elimu ya mpiga kura kwenye vyombo vya habari umepata taarifa kuhusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi na namna ya kushiriki uchaguzi, si ndio?
Kabisa kabisa.
Sasa labda kama kijana na unatarajia kupiga kura uchaguzi mkuu unaofuata wa mwaka 2020, si ndio? Unafikiri ni mambo gani ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikiyafanya ushiriki wako utakuwa mwepesi zaidi?
Kwanza kwa mimi naweza napenda kusema kwamba mambo ambayo Tume ya Taifa inatakiwa kuyafanya, jambo la kwanza kurahisisha, yani baadhi ya masharti ambayo yanaweza kaa hayana umuhimu wayatoe. Kwa mfano mimi mwaka 2005 kukosa kupiga kura kwa sababu tu siko eneo la nyumbani, sio sababu kubwa sana kunifanya nikose haki yangu ya msingi kupiga kura. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba baadhi ya masharti ambayo utaona kwamba hayana umuhimu sana wayaondoe ili watu tushiriki kupiga kura, maana tunatamani kupiga kura.
Kwa hiyo unaona kwamba sheria zingebadilishwa zikaruhusu mtu Mtanzania akiwa eneo lolote ndani ya Jamhuri ya Muungano basi aweze kupiga kura, si ndio?
Aweze kujiandikisha na akapiga kura. Yaani maadamu amefikisha tu ule umri ambao anajitambua ule umri wa miaka 18, basi apige kura. Lakini jambo jingine ambalo pia wanaweza nikashauri kwamba la kuboresha tu, kwa sababu japokuwa hii najua Tanzania ni nchi inayoendelea. Zipo nchi ambazo tayari zishaendelea. Kama nchi yetu itakuwa ina uwezo ikaboresha kuokoa na muda pia, kwa sababu kwenye vituo vya kupiga kura watu wanakaa vituoni muda mrefu. Kwa ufupi, mtu anaweza muda mwingine kama eneo lina watu wengi, mtu akatenga siku nzima asifanye kazi kwa kupiga kura. Ndio hivyo. Kwa siku uchumi kwake ukalala. Ila kwa nchi kama hii inaendelea, kama ina uwezo maana nasikia lakini kwamba nchi za ambazo zimeendelea wanapigia kura mtandaoni. Ile inarahisisha sana, mtu anapiga kura mahali popote alipo. Kwa hiyo kama na nchi yetu tume ya uchaguzi itaboresha miundombinu hii, nadhani kwanza wengi watapenda, kwa sababu hatokereka, kwa sababu anapiga kura kwa yani mtu anapiga kura na anafanya kazi zake. Kwa muda wa uchaguzi yeye auto disturb chochote kile.
Mtazamaji, kama unamsikia kijana hapa anawaza kijana ujana zaidi, yeye anataka teknolojia iboreshwe, miundombinu iwe mizuri na iwe rafiki kwa kila mtu kushiriki kwenye uchaguzi. Labda kabla tujamaliza na wewe, labda maoni gani mengine ya jumla ongeza kuyatoa kabla tujahamia kwa mtu mwingine?
Okay, kwa mimi maoni ya jumla ambayo naweza nikayatoa, ukiondoa swala hilo lazima la kuboresha miundombinu, pia jambo jingine, nchi kama nchi, sawa, yaani tume kama tume ya uchaguzi pia iwe na uwezo wa kufanya maamuzi pale ambapo raia wake labda wanakuwa hawajalizia. Kwa mfano tunaona kama nchini Kenya hapa, nadhani kama sijakosea ni mwaka huu au mwaka jana, uchaguzi umerudiwa baada ya kuwa raia hawajalizia, ndio kwamba nchi ilikuwa tayari, hata kama kuna gharama zitapotea tena kwa mara nyingine, ila maadamu wanaitaka demokrasia basi uchaguzi ukarudiwa. Kwa hata kwa nchi yetu kwa ujumla, tume ya uchaguzi niombe kwamba pale ambapo itaona kwamba wananchi hawajalizia, basi wawe lazi kuwatumikia wananchi wao ili demokrasia ipatikane.
Nashukuru sana. Labda kijana mwenzetu pengine hapa na wewe ujitambulishe jina lako nani, tupe maoni yako tu. Naona kijana hapa anakataa kuongea na ameshashika simu yake tayari, naona hataki kuongea na sisi, lakini tusogee kidogo pembeni hapa, kuna mwenzake mwingine hapa naye na pia atupa ushirikiano. Bwana unaitwa nani?
Naitwa Doto.
Bwana Doto, labda wewe ni mkazi wa hapa Dodoma au unatembea kidogo hapa Nyerere Square?
Mimi natembea hapo.
Sio mkazi wa hapa. Mpenzi mtazamaji, hili ni eneo ambalo linavutia watu wengi wakifika mjini hapa kuja kupumzika kidogo na kuona mandhari ya mji wa Dodoma, makao makuu ya nchi yetu. Lakini nafikiri wewe kama Mtanzania, hata kama si mkazi wa Dodoma, lakini una maoni yako na wewe kuhusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Umefanya chaguzi ngapi mpaka sasa hivi? Labda wewe mwenyewe umeshiriki kupiga kura chaguzi ngapi kwa mfano?
Chaguzi mbili.
Chaguzi mbili ulizoshiriki kupiga kura, lazima kuna mambo ambayo umeyaona kama mapungufu au yale mambo mazuri ambayo umeyaona kwenye uchaguzi zilizopita. Labda ni mambo gani ambayo unaweza kutuambia ambayo umekutana nayo katika uzoefu wako kupiga kura?
Mimi nafikiri labda changamoto kwa mfano uchaguzi uliopita ule 2015, tatizo kubwa labda naweza kusema watumishi wale ambao wanatoa huduma kwenye vituo, nafikiri wengi wako chini ya viwango. Kwa hiyo nafikiri ndio chanzo hata cha kusababisha foleni, yaani wapiga kura wanakuwa wanalalamika au foleni inakuwa kubwa kwa sababu nafikiri huduma yao inakuwa iko chini. Hilo nao ni tatizo pia.
Hebu subiri kidogo hapo hapo, chini ya viwango, yani chini ya viwango maana yake najua viwango gani labda wanakosa wale?
Viwango naweza kupa mfano kwa sababu unakuta wapiga kura wamekaa labda wako watatu wanne. Sasa katika wale watatu wanne mmoja anakuwa yani ni mwepesi kutoa huduma kwa mteja mmoja tuseme, yani mpiga kura mmoja anaweza kahudumia labda wapiga kura watatu wanne, mwingine hata mmoja bado. Inafika paka kipindi wapiga kura wanaanza kupiga kelele kwamba labda wanataka sana wahudumiwe na mtu mmoja. Sasa mwisho wa siku nikagundua inawezekana wale wanakuwa labda hawajapata semina au labda hawana CV za kutosha. Hilo nalo ni tatizo kubwa sana ambalo nafikiri asilimia 99 ndio linasababisha sana, yani kwamba inawezekana mtu anakuwa na nia, anaweza akafika pale kwenye kupiga kura, lakini baada ya kuona mlolongo labda anakaa toka saa 2 asubuhi akafika saa 12 mpaka saa 10 hajapiga kura, anaondoka.
Hebu ngoja kwanza nije hapo kabisa tukae, maana naona una mambo mazuri ya kutuambia kuhusu hivyo viwango vya wasimamizi, lakini haswa labda ni yule Mtu kutokuwa sharp, si ndio?
Yani ni tatizo kwa sababu mwanzo unaweza labda mwanzo akajitetea akasema network tatizo, kwa mfano uchaguzi wa mwaka 2015. Lakini kwa sababu ile inakuwa sio siasa, anafanya kazi pale pale, watu mnamuona mwenzie anafanya kazi, anatoa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu, mtu wa nne, yeye ndo anakuja kutoa mtu wa kwanza. Sasa ile ndio inayochangia hata pia, achana na matatizo mengine ambayo kwamba wapiga kura wengi wanaweza kuwepo, hata kama wewe ni mashahidi ukitembea unakuta watu wako wengi. Lakini wale wale ukiwauliza na kwamba sijapiga kura, sababu anaona anapoteza muda, wahudumu wako taratibu.
Mtazamaji, tunapata tena malalamiko mengine kuhusu usimamizi wa wapiga kura na wale watu wahusika pale ndani, wale maafisa pale. Lakini kabla ya kuja kwako, tumesikia tena maoni ya kijana mwingine pale akisema kwamba ndani ya kituo cha kupiga kura amewahi kuona alama au ishara za kampeni za vyama fulani fulani vya siasa ndani ya kituo. Labda wewe hilo swala unalizungumziaje?
Mi jambo kama lile pale sijawahi kukutana nalo, lakini mimi kama mpiga kura ambaye nakuwa najitambua, ni ngumu mtu kunishawishi kwamba niwekee alama fulani wakati najua kwamba nini nataenda kukifanya pale. Kwa hiyo nafikiri hilo sio tatizo kwa mpiga kura ambaye anajua nini anaenda kukifanya pale. Na ni ngumu mtu kukuonyesha alama wakati anajua kabisa kwamba ni kosa, labda kama labda ni mpiga kura, mimi mpiga kura au yeye mhudumu, afa kanionyesha alama. Mimi kama mimi binafsi sijawahi kukutana na jambo lile pale. Hata kama nitakutana nalo inakuwa ni ngumu kunishawishi.
Lakini wewe kama mpiga kura unatambua kwamba lile jambo sio halali kisheria, si ndio? Kwa mfano wewe kutana nalo ungefanyaje?
Mimi kama mimi nikikutana na jambo kama lile pale, kama ni kweli yani kwamba anaweza kunishawishi kwa kutumia alama, naweza nikamchukulia hatua. Kuna msimamizi wa kituo pale mkuu, nitaanza kudili naye yule pale. Kuna nafikiri polisi wanakuwepo watu wa usalama, namuita, nitamuelekeza, bwana mbona wewe unataka kunielekeza kitu ambacho si sahihi katika kanuni za kupiga kura. Kwa hiyo naweza kuanza kudili naye kwa hatua ya kwanza kama ile pale, kama jambo hilo linatokea.
Nafikiri hapo utakuwa uko sawa kwamba wadau, jamani, msikilize mwenzenu anasema hapa kwamba kama kuna kitu ambacho kinatokea pale hakiko sawa, basi ni muhimu basi ikaripotiwa kwa wahusika, kwa sababu kila sehemu kunakuwa na mkuu na usalama upo. Kwa hiyo wapo watu ambao wanaweza kuchukua hatua ambazo zitasababisha uchaguzi usivurugike, kwa sababu tukio kama hilo basi ni tukio mbaya la kiuchaguzi. Lakini pia labda una maoni gani mengine labda ya jumla tu kuboresha uchaguzi? Mambo gani ambayo labda umeona yalikwenda vizuri, yalikwenda vibaya, pengine zaidi ya hayo uliyozungumza, ili kuboresha uchaguzi wetu uwe mzuri zaidi?
Nafikiri mambo yapo machache. Kwa mfano vitendea kazi, uchaguzi uliopita ule pale, kwa kituo kile tulikuwa tunapigia sisi kura, kuna milango kama ilikuwa siji 10, maybe kama 10. Lakini kwa uhaba si wa vitendea kazi, siku ya kwanza walifungua kama vituo 4. Aya, changamoto nyingine pia hata wale wahusika wale watendakazi wa tume ya uchaguzi, vituo vinafunguliwa si saa, nafikiri kama sikosei saa 12 ilikuwa, lakini kuna muda mwingine wanakuja kuanza kazi saa 5, saa 3, yani wanapishana pishana. Kadri siku inavyoenda wanachelewa kufungua vituo. Ukiwauliza wao wanadai kwamba vitendea kazi vinakuwa ni tatizo. Kwa hiyo wanakuwa kama vile Tume ya Taifa, yani kwamba wanakuwa wanaungaunga mara vituo si sehemu fulani wavihamishe, kwa hiyo kuja kuvileta huku nao ni tatizo. Nafikiri hilo nalo pia linachangia kupunguza ubora wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Jambo lingine ambalo nafikiri nalo ni tatizo ni labda kwa mfano ni hapa Dodoma mimi nijiandikisha hii ni Nyerere Square. Sasa siku ya uchaguzi inanilazimisha nije nipigie kura hapa kwenye kituo. Sasa kituo inawezekana mimi nipo hapa hapa Dodoma lakini sehemu nyingine. Sipaswi kuja kupiga kura ile sehemu ambayo niliopo, ninatakiwa nije hapa. Sasa kulingana na changamoto ya maisha ya dunia sasa hivi, mtu nao pia anaweza ikachangia. Sasa nafikiri at least hata kama itawashinda hilo swala kwamba labda mtu yuko Mtwara alijiandikisha Dodoma aje apige kura, lakini kama yupo eneo la Mtwara basi aruhusiwe kupiga kura kituo chochote. Mimi nafikiri nao hiyo ni kitu ambacho inasumbua sana katika swala la kupiga kura.
Sasa labda katika swala la kupiga kura sehemu yoyote, unafahamu taratibu ulivyo kwamba unafika kwenye kituo chako cha kupiga kura, unaona orodha ya majina pale ya wapiga kura, sawa, na msimamizi anaangalia pale, akishaona upo pale, unaingia unapiga kura.
Hata tukisema kila mtu apige kura sehemu yote atakayokuwepo wakati wa uchaguzi, labda tutumie njia gani hapo ili kusiwe na wapiga kura ambao pengine sio halali?
Mimi nafikiri kwa sababu sasa hivi dunia imekuwa na sayansi na teknolojia, na Tume ya Taifa inatakiwa iwe na ubunifu kwa kipindi kama hiki, kwa sababu hii changamoto nafikiri wapiga kura wengi kwa hoji lazima wakwambie kwamba kwa nini wenyewe ndio wasitafutie ufumbuzi, kwamba kama inaonekana kuna mtu anaweza kufanya kweli usanii, lakini wakilifanyia changamoto, yani toka uchaguzi mwanzo mwaka 95 mpaka leo tuseme bado hawajapata kujua kwamba wanaweza kufanyaje. Kama wenzetu huko Ulaya wanasema anaweza kapiga mtu kura akiwa nchi nyingine, kwa nini hapa Tanzania ishindikane ukiwa ndani ya mkoa? Mkoa uliopo, yani kwamba pakashindikana, kwamba kama endapo labda panahitaji daftari. Mimi nafikiri kwa sababu teknolojia zipo, swala la ufumbuzi kuhusu daftari ni rahisi kama wakiwa wanania.
Mmemsikia mwenzenu hapa amezungumzia swala la uchaguzi, lakini pia kuna changamoto ambazo amezitoa hapa. Nafikiri Tume ya Taifa ya Uchaguzi itazisikiliza hizo changamoto na pengine kuangalia labda huko mbeleni kama kutapatikana ufumbuzi, lakini kwa sasa hivi sheria inavyotaka ni kwamba mtu ajiandikishe na apige kura pale kwenye kituo chake ambacho amejiandikishia. Mpenzi mtazamaji, bado tuko hapa na pengine labda kabla hatujamalizana na wewe, pengine kama una maoni yoyote ya jumla kabla hatujaondoka eneo hili hapa.
Kingine ambacho naweza nikataka kusema labda kuhusu hivi vitambulisho vya kupiga kura, kwamba kuna tatizo moja vinapokuwa vinapotea kidogo vinaleta shida. Sasa mimi nilikuwa naomba Tume ya Taifa labda wangeweka utaratibu kidogo kipindi ambapo kwa mfano labda ukuta mtu saizi amepoteza kitambulisho, ukienda NIDA pale wanakuambia si uchangie gharama, ukisubirie kwa muda si miezi mitatu kwa mfumo wa sasa hivi.
Unasema NIDA hicho kitambulisho cha kupiga kura au cha taifa?
Nafikiri ndio sasa hivi wamepewa kama ndio jukumu, nafikiri vyote kwamba wanatoa wale kwa mfumo ambao sasa hivi. Sababu kuna jamaa wangu alipoteza juzi juzi hapa kitambulisho, akawa anataka kusafiri, akachukue pasipoti, akaambiwa kwamba kitambulisho cha kwa sababu chakula hana, aende pale NIDA. NIDA ndio wamepewa kazi hiyo ya kutoa vitambulisho. Sasa akaambiwa kuna gharama anatakiwa achangie kama shilingi 21,000, baada ya miezi mitatu ndo akachukue. Sasa akasema sasa kama kwa sababu mimi nahitaji kusafiri na kitambulisho baada ya miezi mitatu inakuwaje? Umeona? Sasa nikaona nao ni tatizo kwa sababu vitambulisho watu wengi sana vinapotea. Sasa vishapotea inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo niliona hata Tume ya Taifa ya Uchaguzi ingetafuta mbadala kwamba inawezekana kutoa gharama sio mbaya, kwamba kinapopotea naweza nikakipataje sasa kwa haraka. Hilo nao ni tatizo ambalo nilikuwa naona ungeweza kulifuatilia na linarahisisha hata kipindi cha kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, mtu ukiwa na kitambulisho kidogo inakuwa ni rahisi kuliko ambaye hana. Hata pia wenyewe ingewapunguzia kazi kipindi cha uandikishaji wa daftari la wapiga kura.
Nafikiri labda hapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi hasa yenyewe inatoa vitambulisho vya kupiga kura, lakini vile vitambulisho vyenyewe navyo kazi yake muhimu sana ni kupiga kura tu. Kwa hiyo kama ni swala la vitambulisho vya kutambulika kiraia na mtaani huko kwenye ofisi za serikali na taasisi kama ya kibenki au na nini, kitambulisho cha taifa ndio kinafaa zaidi. Kwa hiyo wale ambao vitambulisho vyao vimepotea wanatakiwa kusubiria mpaka wakati ambao wa kuboresha daftari la wapiga kura, wanapata tena nafasi na fursa nyingine ya kujiandikisha kupiga kura.
Okay. Sawa, nimekuelewa.
Mtazamaji wetu wa NEC TV, umepata maoni ya wadau hapa mbalimbali na umeyasikia wale ambao wameyasema, na kwa kweli wameongea mambo mengi ambayo ni ya kujifunza na pengine ni elimu kwa wapiga kura, lakini pia na kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuona namna ya kuboresha na kufanya maendeleo mazuri katika hasa upigaji kura na namna ambavyo wananchi wanaweza kushiriki kikamilifu katika mchakato mzima wa kupiga kura na kwa amani na kwa utulivu na wakaifurahia ile haki yao ya kikatiba. Kwa muda wote umekuwa nami mtangazaji wako Abdulkris Iboko. Nashukuru sana kwa kuungana nasi.